Naibu Waziri wa Madini Dr. Steven Kiruswa ameingilia kati na kutatua mgogoro uliojitokeza wa mwingiliano wa mipaka kwa chini ya ardhi wa migodi ya madini aina ya rubi na vito kwa kampuni ya Sendeu Mining Limited unaomilikiwa na mwekezaji bilionea Sendeu Laizer na mgodi wa Paradiso iliyopo Mundarara wilayani Longido mkoani Arusha. Hali hii inapelekea sintofahamu na kusimamisha shughuli za uchimbaji kwa muda wa zaidi ya mwezi mmoja.
Nafikiri umepata barua ambayo tumemwandikia Mheshimiwa DC wetu Mheshimiwa Marco kusikitishwa na kushindwa kupatikana kwa huduma katika maeneo yetu haya pamoja na kulipa mapato kila wakati. Lakini pale ambapo tulitaka huduma kwa ajili ya kutufanyia uwepesi katika shughuli yetu tulikosa kwa muda mwafaka, kwa muda wa miezi mmoja nafikiri na wiki mbili. Na hiyo shida yetu ni mtobosano ndani ya ardhi. Na katika mkoa wetu wa Arusha kwa muda huu ambao tumekuwa na tukifanya kazi maeneo haya, tumekuwa tukipata huduma stahiki. Mtobosano imeshatokea karibia mtobosano 10, lakini huwa haizidi hata wiki moja. Lakini hii imetupelekea kukaa zaidi ya mwezi mmoja na wiki mbili. Ikasababisha kampuni yetu kushinda kulipa mapato zaidi ya milioni 200 mwezi huu kwa sababu ya ucheleweshaji ya hiyo huduma. Na ofisi ya Raimo amefika hapa baada ya taarifa zetu na kuelekeza vipimo vitolewe kwa ajili ya kila mtu kupima eneo lake na kuwasilisha ofisi ya Raimo Arusha. Kampuni ya Sendeu imefanya hivyo na kuwasilisha ramani yangu kwa ofisi ya Raimo. Baba Raimo amefika pale kuthibitisha na kuweka mipaka. Baada ya kuweka mipaka, wahusika ambao tumetobosana walikataa mipaka hayo, wakidai kwamba hatutambui ramani hii, hatutambui watumishi wa serikali waliofika pale, akiwemo afisa madini wa wilaya ya Longido, akiwemo afisa wa polisi wa kata ya Longido, wa kata hii ya Mundarara, wamefika pale wote wakatoka. Kwa sababu sisi tunahitaji amani na madini yanataka amani, tukaamua kushirikisha vyombo vyetu vya dola kule mpaka RPC nimeshamjulisha na RC nimeshamjulisha, lakini leo tunashukuru kwa sababu umefika, tukwambie kwamba tumeshindwa kuendelea na kazi kwa sababu ya kukosa amani katika maeneo yetu.
Ni kweli usiopingika kuna mtobozano na jirani yetu, lakini baada ya kutokea mtobozano huo tuliona jitihada zifanyike ili at least tusitokee tatizo. Tulichelewa kumpata mpima au mtaalamu atakayefanya survey eneo lile ambalo tumekutana. Tumempata tayari na tumeshafanya tayari. Tumeshafanya tayari na tuwasilisha Jumatatu ripoti yetu. Na tumemaliza. Issue ya mtobozano, tulishanunua material kwa ajili ya kuziba, kwa sababu tushaagizwa hivyo kwamba tuzibe. Tushanunua material yuko kwenye site hapa, tutaziba mpaka Jumatatu hiyo tutakuwa tumemaliza. Na swala la mgogoro hii tulishazungumza pia kwa Mheshimiwa OCD. Tulizungumza. Baada ya kuonekana isije ikaleta shida, tusimame. Na sisi kama Paradiso tumesimama mpaka tutakapowasilisha ripoti yetu kwa idara, kwa Wizara ya Madini. Sisi sio hatujakaidi na wala hatutahitaji vurugu, lakini ni kweli kuna blindness, yani kuna giza kule chini, unaweza kaenda kwa jikuta daraja umeingia kwa mtu na si mara moja. Lakini sisi hatuwezi kusema kama Paradiso kwamba tusitue wakaidi wa kutatua mgogoro na wenzetu. Haiwezekani. Maana tumepakana. Kama tumeingia bwana, sisi tuko tayari kurudi nyuma kabisa, hatuna tatizo.
Ni kweli tunatambua kweli utokea mtobozano kati ya mgodi wa Sendeu na mgodi unaomilikiwa na kampuni ya Paradiso. Mgodi wa Sendeu unafahamika kama mgodi wa Sendeu Mining Limited. Nafikiri ile Sendeu Agrovet ameshabadilisha kwa mujibu wa sheria. Pia tuna mgodi hapa jirani upande wa kusini mwa Sendeu Mining, kuna mgodi wa Paradiso Mineral. Katika uchimbaji ule wa kuchimba na kuangalia njia wamegongana chini ya ardhi. Na ofisi ya afisa madini mkazi ilifanya juhudi kama alivyosema hapa mkurugenzi. Tulifanya tathmini ya mtobozano, tukagundua ni kweli mtobozano umetokea na tukachukua hatua za awali. Hatua za awali namba moja, tuliwaandikia barua kwamba ili kuimarisha usalama na kuboresha mazingira ya utendaji kazi chini ya ardhi, zibeni kwanza mtobozano ili kusaidia kuweza kupima. Tukawashauri pia na swala lingine la pili, kwa sababu tuliwaambia kwa sababu mnafanya advance bila kutumia vipimo vya kitaalamu, maana wanachimba ile tunasema njia ya kipofu, unaenda ambako hujui unakoenda. Kwa hiyo tuliwashauri Watoe vipimo vya kitaalamu wao wenyewe kwanza, watuletee michoro. Kwa bahati nzuri kampuni ya Sendeu Mining amewasilisha mchoro huo, tunao ofisini na tukaufanyia upembuzi na tukaona kweli mchoro wake una uhalisia kwa upande wa kusini. Na ukweli kama tunavyosema katika uhalisia, mgodi wa Sendeu mbali na eneo lake kubwa aliyokuwa nalo, sasa hivi eneo kubwa anaotegemea kuchimba ni kuelekea upande wa kusini, ambapo lazima atakutana na mgodi ambao unatoka wa Paradiso kuelekea Paradiso anaelekea kaskazini. Hivyo ni vizuri kama mheshimiwa umekuja hapa utusaidie kuweza kutoa maamuzi, maana sisi tumeshawaelekeza wazibe mtobozano, lakini kwa bahati nzuri au mbaya kila mmoja aliona kwamba ukizibwa mtobozano labda atakuwa amenyimwa eneo lake, japo sisi tuliwaambia kwa nia njema ili kila mtu azibe eneo lake, uhalifu usije ukaendelea. Kwa maana yake ingekuwa ameziba mtobozano, uhalifu wanaozungumzia leo hii na upotevu wa mapato haya usingekuwa haupo. Hivyo tunashauri kama kiongozi wetu umefika, ushauri mbele na viongozi wapo hapa na wanakijiji kwamba wawe na imani na ofisi ya madini. Tunafanya kazi kitaalamu na tumewashauri inavyotakiwa. Ila kama kuna namna nyingine, maana tumefanya utatuzi wa migogoro zaidi ya 10 katika eneo hili na amani imeendelea kuwepo. Kwa hiyo kwa sababu kiongozi wetu upo hapa, unaweza kutoa maelekezo namna gani ya kufanya, lakini tushawapa maelekezo ya awali, nafikiri tutatekeleza vile ambavyo tutakuwa umetoa maelekezo.
Changamoto hii inamfanya Dr. Kiruswa kufika katika eneo la mgodi wa Mundarara na kutoa maagizo kwa wataalamu wa upimaji wa mipaka kutoka Wizara ya Madini wafike haraka kutafsiri vipimo na kuonyesha mipaka halali kati ya wamiliki hao, huku akitoa msisitizo kuwa kama wahusika hawatahatarisha usalama wao na kuna maeneo wanaweza endelea na kazi, basi wanaweza kuendelea kuchimba, kwani Wizara ya Madini haipo tayari kuona shughuli za uzalishaji zinasimama kutokana na migogoro.
Bahati nzuri, maana nilikuwa nimesha kuja ili nitoe maelekezo, wizara waje Jumatatu na vyombo vyao wapime eneo, na nishangae kama kuna mtu haamini vipimo vya serikali, ambaye atasema serikali ikisema kwamba mpaka wa huyu na huyu ni hapa, atabisha. Kama atabisha, maana yake haiamini serikali ya Mama Samia, lakini pia ana haki ya kwenda kuthibitisha. Sasa kumbe nimesikia Sendeu yeye kashapima eneo lake, mwenzake wanaitwa nani wale? Paradiso Mining Limited, bahati yenu na nyewe mmeshapima. Kwa hiyo imebakia tu kutafsiri vipimo, si ndio? Basi mimi ninampa afisa madini wa mkoa wangu, nakupa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa uwe umeshatafsiri vipimo. Lakini sambamba na hilo, kama hawa watu hawahatarishi usalama wao na kuna maeneo wanayoweza kuendelea kuchimba katika huu muda wa wiki moja, wizara haitaki kuona shughuli za uzalishaji zinasimama kwa sababu ya mgogoro wa aina yoyote. Shughuli zinasimama pale ambapo usalama wa watu uko mashakani au wanaenda kupigana. Kwa hiyo kwa kuwa wote mko hapa, kama kuna maeneo ya ile mipaka inayobishaniwa ambayo kazi inaweza kuendelea hata kuanzia leo, kazi iendelee. Lakini kama kuna maeneo ambayo mnaona mtagongana na hamuelewani, kazi isiendelee. Tuna utaratibu kwamba tusizuie, tusikwamishe uzalishaji kwa sababu mgogoro ambao unatatulika. Na huu mgogoro kama sio ninyi Paradiso mmechelewesha, mwenzako kapima, wewe umengoja nini mpaka karibu mwezi mzima umeenda? Nilikuwa nije niwashukie leo, bahati nzuri mmeshapima. Sasa tafsiri ya hivyo vipimo vitafanyika kuanzia Jumatatu, na aniambie itachukua siku ngapi kutafsiri?
Mheshimiwa, kutafsiri vipimo inachukua siku moja.
Siku moja tu. Kwa hiyo inawezekana Jumanne hawa wakarudisha kuchimba, wakaweka mipaka.
Ndio, siku moja. Jumanne hapo wakaendelea. Ndio.
Basi nadhani mgogoro wa hawa umeisha, ama sivyo? Tumemaliza mgogoro wake. Niwaombe tu sasa, maana wote wawili ni wachimbaji ambao wameanza kufikia kwenye uzalishaji, na wote ambao mnazalisha hapa. Moja ya maelekezo ambayo tunatoa kwenye ziara hii ni kuwahimiza wadau wetu kwenye sekta ya madini wazingatie suala la kutoa mchango kwa jamii iliyoko katika maeneo yenye migodi. Jamii inaweza ikawa halmashauri, jamii inaweza ikawa vijiji vinavyozunguka mgodi, au wale watu wengine ambao wao wawe kuweko hapa, wao wamekupisha uweze kufanya biashara yako kwa salama. Na namna ya kutoa mchango umegawanywa kwa mujibu wa sheria na kanuni zetu. Kama ni mchimbaji mkubwa, yeye anatakiwa awasilishe kabisa mpango wa mchango wake kwa jamii. Inaitwa CSR plan, na anatoa kila mwaka kwamba mwaka huu mimi nitatoa fedha kiasi hiki kwa ajili ya miradi ya maendeleo, vijiji waibue miradi, halmashauri ibue miradi, hiyo fedha itolewe. Na kanuni ambazo zimetungwa na ni za mwaka huu zinaelekeza kwamba fedha ambazo wawekezaji wakubwa wanatoa kwa ajili ya CSR, 40% itumike katika maeneo yanayozunguka mgodi, ambao sasa kwa hapa tungesema ni kata ya Mundarara. Lakini 60% Halmashauri waangalie miradi mingine ya kipaumbele ikasaidia katika halmashauri husika.
Hii ni Daily News Digital kutokea mkoani Arusha. Langu jina ni Samuel Mbaga.